Hamjamboni wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa, na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So guys, kwa wale wenye hamnijui kwa majina, mimi ni Kawi. And what is happening guys? What is happening guys? Kama kawaida mimi nikikuja hapa nakuja kuchambua. Anyway, I'm back on Mange Kimambi again because watu wananitumia DM, sijui page yenu bla bla. Sahii Mange amefanya app hii page yenu imeisha. Huyo ni Mange mwenyewe anakuja kunitumia DM hapa, ama ametuma watu wake wakuja kutuma DM. Mkome kabisa Mange. Kama tungekuwa na page zetu hazijachukuliwa na Instagram, tungewapruvia kwamba Mange tulikuwa tunampea umbea. Hakuna siku ametupatia yani hakuna siku amempatia East umbea. So na sisi tulikuwa hatujawekwa na Mange, maana yake hatukumbuki kama tushawahi post umbea wa kwa Mange. Mange udakia umbea, kama wambea washaleta umbea, yeye anadakia anaandika miparagrafu yake. Point out. I hope I'm clear on that. Yani nisirudi tena kusikia na hata nisisikie nikiambiwa sijui utachambwa, nitachambwa nini? Nikichambwa basi nichambwe basi, na pia mimi nitachamba suruk. I mean nitachamba back. Kwanza mimi nikichamba next time, nikichamba nachamba kwa Kijerumani ndio mtu ashike kamusi vizuri sana aanze kutranslate nimemwambia nini. Thank you. So to add on that issue, kuna siku niko na screenshot bungeni nina post hapo, lakini ngoja kwanza niwasomee. Kuna siku East ameandika kwenye bunge lake la Telegram akaandika, I'm also working on the app but app yangu itakuwa kama Insta ili watu wasipoteze SMS sababu humu ndani SMS nyingi. So I'm doing like Insta clone. Kutakuwa na option ya kazi nje ya nchi, option ya kazi ndani ya nchini, charity na everything I was doing kwa original pages. Anamaanisha page zake za Instagram zenye zilienda. Sijatangaza hadi ikamilike. It takes ages ku make Insta clone. So kwa app kutakuwa na stress za kutoona SMS. Let's give the app at least 8 more weeks to be done. So akaandika East. Bana, baadaye nakuja kusoma hapa watu baadaye nakuja kusoma mtu ametuma screenshot inasema hivi. East alisema ametuma screenshot kutoka kwa Mange Kimambi. Let me be clear on that. Alafu akaandika East alisema leo app yake itakuwa nini na nini. Naona dada akajiongeza, yupo humu nini? Ngojeni niwasomee aliandika nini. Jamani, anzeni kuhesabu siku kabla app haijaachiwa. Yaani humo mtapata kila kitu mnachohitaji: ratiba ya vyakula vya kupunguza mwili, habari za maana, habari za michezo, umbea plus plus, mahusiano, na tunafanya mwezo kufollowana na muweze kutumiana private messages. Oh my God, oh, this is funny. Na mtaweza kuweka status na picha kwenye profile zenu, which means utaweza elekeza Instagram yako, na kwa wale tutakaowapa checkmark verification wataweza kuposti kwenye profile zao. Yaani, alafu sasa watu wakachachama ka yuko chap, watu wana comment sasa, but we know the truth, this is what matters. They mean they know the truth that East said this idea, and then a few hours later Mange pap akaandika the same same thing East alisema. I'm sure ya kwetu itakuwa bomba zaidi, lazima tutakuwa na utofauti, asituchoshe. Wow, Mange yupo humu humu jamani, lo, hata asijali, kitu cha wizi hakidumu. Na huyu dada jamani, nimeamini ni mwizi. Kuna siku aliumbuliwa na mdada mmoja hivi anaitwa Grace, anafanya mazoezi na diet, akaiba picha akaposti. Yule dada alivyolalamika akaifuta chapu hiyo picha hiyo nini, kama mnakumbuka.
Mange alipost about diet, chakula, akisema sijui ndio nakula saa hii. Kumbe ameiba picha za watu, anakuja kudanganya watu, hiyo hicho ndio chakula chenye nakula saa hii, this is the diet I do. Jamani, all in all, what I want to say is that ni kwa wale wenye ni especially kwa hiyo comment yenye nilisoma hapa, sijui page yenu sijui ilikuwa inabebwa na Mange. Which Mange? Excuse us, which Mange? Kila mtu anajua, kila mtu anajua anaiba ideas, eh? So kitu chochote, and the thing I can advise is ni kwamba hata kama ana mpango wake aketi kimya, akuje kusema kitu wakati ashafanya, because this is not okay. Yani ni kama wizi wa the highest level. Mm. E, na post kila kitu hizo screenshot. East alikuwa ashaandika kitambo na watu wenye alipost watu waka screenshot wakazileta bungeni, wakakuja wakasema jamani, si East alikuwa ndiye amesema hii sasa hivi tunaona dada ameshajiongeza na yeye. Yani so funny, not even funny, it's no longer funny. It's not funny, it's crazy. So kwa hiyo story ya diet alikuwa venye aliiba huyo dada akamshushua, ndo hivyo akafuta. Hmm? Na hata hizi nini zingine za umbea, akiposti watu wakimshushua kwamba umeiba so anafuta immediately. Kama ni ukweli, mbona asiwache? Anafuta sababu anashushuliwa kwamba ni uongo, afu anafuta kwamba umeiba mahali fulani, this is not your idea, anafuta. But anyway, according to diet, mjihadhari. Yani mimi, and I'm telling you guys, mjihadhari watu wanaowadanganya. Ukiangalia kuna mwili ambao umetengenezwa na zoezi. Hmm? Let us be clear on that. Ukiangalia mwili ambao umetengenezwa na zoezi unaujua. Unaweza ukakuwa unafanya healthy diet na unafanya zoezi, mwili unaonekana kabisa this person huwa anakula healthy na anafanya zoezi, mwili unaonekana. Alafu ukiangalia wengine, jamani, wamekondeana sababu hawakuli, wasije wakanona. Eh? Wanaenda fitness, wanaenda fitness nini gym, wanaenda gym kupiga kupozi na kupiga picha, wakuja wapostie ndio wawadanganye kwamba wamekuwa wanafanya tizi. Ngo, hawajafanya tizi yoyote, wameenda kupiga picha jamani. Ukiangalia mwili ambao umefanywa tizi unaujua. Hmm? Na ukiangalia mwili ambao umekonda sababu haujapata nutrients unaujua. Hmm? Unaujua vizuri sana. So guys, msikule pesa bure. Hmm? Kama Analisa na ile app yake ya kuslim, wakati yeye anaenda anatolewa mafuta, anakuja anawaambia sijui nini nini. Jihadharini kama unataka kukonda jamani, train your stomach how to eat. Usikule chakula ambacho hauhitaji. Yaani ukule, train tumbo yako kukula chakula kidogo, alafu jifunze kufanya mazoezi, because ukisema unakula just manyasi, of course utakonda, but the minute utarudi ukule kawaida, bam, the devil will come back. Utanona hadi utachanganyikiwa. Ndio hivyo. So ama utakuwa tu unafanya diet unakonda, unarudi unanona. So just choose one battle jamani, choose one battle. Hmm? Wapenzi wa bunge. So ni hayo tu, hayo ni maoni yangu. Unaweza toa maoni yako kwenye comment section, mpenzi mbunge, nitapitia nione. Siku hizi napitia sana, nasoma maoni yenu. Na basi kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa na kuomba mara kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia usahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwaherini.